Dhana ya viwanda ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano katika kulipeleka taifa katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Licha ya wajasiriamali wengi kuchangamkia fursa ya kuanzisha viwanda mkoani Katavi na kuzalisha bidhaa zenye ushindani ndani na nje ya nchi, wanachokikosa ni nembo ya udhibiti ubora.
Kwa kweli tunapokwama hasa ni masoko, na kwa sasa tulikuwa tunakwama viwango vya TBS kwa sababu tulikuwa tunaweza kuzalisha, lakini bidhaa zetu ikawa inaonekana kama hazina ubora vizuri.
Nyingi tumekuwa tukipeleka Nane Nane, kinachotukosti sana ni kutokuwa na TBS, lakini watu wananunua pamoja kwamba namwelimisha anakubali kulingana na anavyoiona ile bidhaa yangu ananunua, lakini kiukweli inakuwa haijakuwa na TBS.
Tangu shirika la viwango nchini TBS kuongezewa majukumu ya kudhibiti bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo na mifugo yaliyokuwa yakifanywa na mamlaka ya chakula na dawa TFDA, kwa mara ya kwanza wameingia mkoani Katavi kukutana na wajasiriamali.
Tokeza wajasiriamali wengi na wazalishaji wengi kuona kwamba wanazalisha biashara katika viwanda vidogo vidogo ili kutimiza azma, lakini huwezi kuzalisha bidhaa ambayo mwisho wa siku inakuwa haina soko. Ili iwe na soko, ikubalike, iwe na imani kwa mteja, lazima ipitishwe na ubora na TBS. Na sisi tunatekeleza hiyo azma ya serikali kwa kuona kwamba tunawafikia kuwaelimisha, lakini vile vile tunatatua kujua matatizo yao ya kiutendaji katika masuala ya kuboresha bidhaa ili kwamba wanakuwa katika mstari ulio bora katika nafasi nzuri ya kuzalisha bidhaa zao.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Lilian Matinga amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi kuzindua kongamano la wajasiriamali mbalimbali mkoani Katavi na kueleza umuhimu wa TBS katika bidhaa zinazobuniwa na wajasiriamali mkoani humo.
Tamani Mungu wetu atuinue kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine cha ujasiriamali. Tutoke ujasiriamali mdogo twende ujasiriamali wa kati, tutoke ujasiriamali wa kati lakini twende ujasiriamali mkubwa, ili tuweze kushindana na mataifa mengine ambayo yako huku duniani.
Taarifa ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda, hadi kufikia Septemba mwaka huu, viwanda vidogo zaidi ya 600 vimeanzishwa na wajasiriamali wilayani Mpanda.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.